Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Where Jesus is Lord 24/7.
Ambapo Yesu ni Bwana masaa 24.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu.
Amen. Trust no man.
Usimwamini mwanadamu yoyote.
Trust no man.
Usimwamini mwanadamu yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is our Jehovah Jireh.
Bwana Yesu ndiyo Jehova Jireh.
And what Jehovah Jireh means,
Maana yake ni nini?
the Lord our provider.
Bwana mpaji wetu wa mahitaji.
I can't trust man to provide my every need every day.
Kila siku hatuwezi kumtegemea tu mwanadamu akutane na mahitaji yetu,
But God promised us to provide our every need
bali Mungu ametuahidi kukutana na mahitaji yetu yote
according to his riches and glory.
kulingana na utajiri wake katika na neema zake.
Amen. The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Hallelujah. Turn your Bibles to Matthew, the 6th chapter, verse 22.
Tugeuze Biblia zetu katika Mathayo Mtakatifu sura ya 6
And I will read.
kuanzia mstari wa 22.
The Lord, hallelujah, the light of the body is the eye, and therefore thine eye be single, thy whole body shall be full of light. But if thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. If therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness? Read that, please.
Nitasoma 22 katika jina la Bwana. Taa ya mwili ni jicho, bali basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. That is 23.
Now we get into a part of this lesson that I want you to take heed to.
Hapa tunaingia sehemu ya somo ambayo inabidi kuwa makini sana. Sikiliza na makini, kwa makini.
Hallelujah. Verse 24. No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Read that verse only, please.
Mstari wa 24, tasoma katika jina la Bwana. Hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
No man can serve two. You can't serve two masters. You can't serve God and you can't serve man.
Huwezi kumtumikia Mungu na wanadamu.
You can't serve God and you can't serve your money.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa zako.
Well, I read earlier that if I be one who please man, I cannot be the servant of Christ.
Anasema mwanzoni kwenye sehemu za awali za somo hili, amesema hawezi, akiwa anataka kupendeza wanadamu, hawezi kumtumikia Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. For Jesus said,
Kwa maana Bwana Yesu alisema
you're going to love one and you're going to love one and hate the other.
lazima utampenda mmoja na kumchukia mwingine.
Or you're going to hold to one and despise, hate the other.
Utamshikilia mmoja na kumdharau mwingine.
You cannot serve God and mammon.
Haiwezekani kumtumikia Mungu na mali. Lazima kimoja kiwe juu.
A lot of people, they serve their pocket.
Watu wengi wanaabudu mifuko yao, pesa zao.
For it's written, the love of money is the root of all evil.
Kwa maana imeandikwa, kupenda pesa ndiyo mwanzo wa maovu mengi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Set your affection on those things which are above.
Tumeambiwa tuweke mapenzi yetu kwa mambo ya mbinguni.
Your treasures being in heaven, not here on earth.
Hazina zetu ziwe mbinguni na sio hapa duniani.
For we are strangers and pilgrims traveling through this weary land.
Kwa maana sisi ni wasafiri, tunapita tu hapa duniani.
New Jerusalem is our home.
Yerusalemu mpya ndiyo nyumbani kwetu.
This world is not our home.
Ulimwengu huu sio makazi yetu ya milele.
Hallelujah. I would like for you to read 25, please.
Tasoma 25 katika jina la Bwana. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Therefore I say unto you, take no thought for your life, or what ye shall eat, or what ye shall drink, nor for your body, what ye or what you shall put on. Is not the life more than meat, and the body more than raiment? Amen.
Amen.
Don't take no thought for what you're going to eat for tomorrow, today, and or what you're going to put on your clothes and all. God, hallelujah, he will provide your every need. Amen.
Yaani usiwe na wasiwasi na kuhangaika sana na kwamba utakula nini na utavaa nini.
Have faith in God.
Muamini tu Mungu atakusana na mahitaji yako.
Where's your faith in God?
Imani yako iko wapi katika Bwana?
Amen.
Amen.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Read 26, please.
Nitasoma 26 katika jina la Bwana. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao?
Behold the fowls of the air, and how they sow not, neither do they reap, nor gather into barns. Yet your heavenly Father feed them. Are ye not much more better than they? Read 27, please.
Amen. 27. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Which of you can take thought, can add one cubit unto his stature? 28, please.
28. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo. Hayafanyi kazi wala hayasokoti wala hayasokoti.
Now, why take thought for raiment, your clothes, what you got on you? Consider the lilies of the field, how they grow, how they toil not, neither do they spin. And yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Read that, please.
Nitasoma 29 katika jina la Bwana. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho na kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Up to 30.
Verse 30. Wherefore, if God so clothes the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you? O ye have little faith. Amen. Therefore take no thought, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that you have need of all these things. Read to that point, please.
Haleluya. Nitasoma 31, 32 katika jina la Bwana. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa Mnahitaji hayo yote.
Every day we need food.
Kila siku wanadamu wanahitaji chakula.
Every day we need water to survive.
Kila siku wanadamu wanahitaji maji.
We need water to grow our crops and to feed our animals and to even to quench our thirst.
Tunahitaji maji kwa ajili ya kulisha mifugo, kunywa sisi wenyewe, kwa ajili ya kuishi.
If we don't eat, there's malnutrition and we die.
Tusipokula tutapata nini? Utapia mlo na tutapata mauti.
We starve to death. If we don't have clothes for the elements of summer, spring, winter, spring, summer, and fall to wear year round, to clothe our bodies, to protect our bodies, then we're susceptible to disease and animal and insect bite.
Tusipopata mavazi na hali ya hewa zinavyobadilika na majira, utakuta mwanadamu anakuwa haiko salama kimwili.
Amen. Amen. That and all that we need, even money to buy those things.
Hata pesa kununua vitu hivyo pia.
But God provides all.
Lakini Bwana hutoa mahitaji yote.
Amen.
Amen.
And God is saying, don't worry about it.
Mungu anasema
I got you. I got your back. I'll take care of you.
kwamba tusiwe na wasiwasi, atatutunza, atatuhifadhi.
I hear the Lord in his word say, cast all your cares upon me because I care for you.
Tunasikia Bwana anasema tuweke mahitaji yetu yote kwake, kwa maana anatujali.
And Jesus is saying, hallelujah, in verse, hallelujah, 32, he says, for your heavenly Father knows that ye have need of all these things. God knows.
Kwa maana Baba yetu wa mbinguni anajua kuwa tunahitaji hayo yote.
The songwriter said, Jesus knows all about your troubles.
Kuna mwimbaji anasema Bwana Yesu anajua matatizo yetu yote.
He will guide us as the day is long.
Atatuongoza jinsi siku inavyoenda.
There's not a friend like the lowly Jesus.
Hakuna rafiki kama Yesu.
No, not one, no, not one.
Hakuna, hakuna.
Amen. God knows about your troubles.
Bwana anajua shida zetu zote.
And he will supply, hallelujah, he will supply your every need according to his riches and glory.
Atakutana na mahitaji yako sawasawa na utukufu wake.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Read that, please.
Bali tunaambiwa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Before you seek something to eat, something to drink, something to put on your back,
Kabla ya kutafuta mahitaji ya kimwili,
before you seek a house, a car, or whatever it is that you desire in life,
kabla ya kutafuta nyumba au gari, chochote kile unachohitaji katika maisha,
you seek the kingdom of God first. You seek salvation first.
tafuta wokovu kwanza.
You seek God first.
Mtafute Mungu kwanza.
You put God first.
Mweke Mungu kwanza.
He's the first partaker of the fruit.
Yeye ndio wa kwanza kupata matunda ya maisha yako.
He is always first in our life.
Anapaswa awe kwanza katika maisha yetu.
In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your path.
Katika njia zetu zote atuongoze.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, his righteousness.
Tumtafute yeye kwanza na ufalme wake,
And all these things will be added unto you.
na yote tutaongezewa.
By seeking God first.
Kwa kumtafuta Mungu kwanza.
That's the key to life. That's the key to having the desires of your heart.
Hapo ndiyo chanzo cha kupata haja za moyo wetu.
God give to the rich, he give to the poor.
Bwana hutoa kwa wenye matajiri na wasiokuwa na utajiri.
The same rain rains on the just, rains on the unjust.
Mvua inanyesha kwa wenye haki na wasio haki.
There's a whole lot of rich, unjust people out here.
Kuna watu wengi sana matajiri na hawako na haki.
But there's some rich people that are good, that are saved.
Kuna wengi ambao wameokoka na ni matajiri pia.
You just don't hear about them.
Huwasikii tu habari zao.
But those that are evil and do evil that are rich, you hear about them all the time because they make themselves to be God.
Bali wale waovu ndio nasikia habari zao kwa sababu wamejigeuza kuwa kama miungu hapa duniani.
And the God of this world has given them power, have given them authority in certain places
Na Mungu wa dunia hii amewapa mamlaka hapa duniani
because they serve him.
kwa sababu wanamtumikia yeye.
They serve the devil.
Wanamtumikia shetani.
Amen. But in seeking first the kingdom of God and his righteousness, all these things that were illustrated that Jesus said that you will receive, you will receive.
Amen. Katika kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, hayo yote tunayoyahitaji Bwana amesema atatutimizia.
Read 34, please.
34 nitasoma katika jina la Bwana. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Hallelujah. Matthew 6 and 34. Jesus said, take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Don't worry about it.
Anasema usiwe na wasiwasi wowote.
God will take care of you.
Bwana atakutana mahitaji yako.
That 40-day trip that was in the wilderness with the children of Israel, it turned into 40 years because of murmuring and complaining.
Ile safari ya siku 40 ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani iligeuka kuwa miaka.
The Lord called them a stiff-necked people,
Bwana aliwaita wana shingo ngumu.
even wanting to even start over with Moses.
Mpaka alikuwa tayari wakati fulani aanze upya na Musa peke yake.
They vexed God's spirit.
Walimkwaza sana roho wa Bwana.
They complained even with God sent, hallelujah, sent them pheasants from the sky, meat to eat, and they complained with the meat even in their meat in their mouth.
Walilalamika hata wakiwa na nyama kwenye midomo yao.
They ate angel food, hallelujah, manna from heaven.
Walikula chakula cha malaika, mana kutoka mbinguni.
They complained about the priesthood and where God had to open the ground and send a lot of them straight to hell for their disobedience and blasphemy.
Walilalamika. Walisumbua viongozi wa wakati ule kiasi Bwana ilibidi wengine alifungua ardhi wakadumbukia ndani, wakatokomea.
And even to the point that the man of God, Moses,
Hata ilifika wakati mtumishi wa Mungu Musa,
and God had told him to, hallelujah, to speak to the rock. He smoked the rock, and that rock that he hit was Christ.
Mungu alimwelekeza apige mwamba, lakini mwamba ule aliopiga alikuwa ni Yesu.
And God punished Moses
Na Mungu alimwadhibu Musa.
by saying, because you did not sanctify me to the people,
Akasema, kwa sababu hukuniheshimu mbele za watu,
and because of your frustration of the people,
kwa sababu ya hasira yako kukwazwa na wanadamu hawa,
I'm going to only allow you to look into the land that floweth with milk and honey.
nitakuruhusu uangalie tu hiyo nchi ya ahadi.
And the children of Israel, that generation that was there, other than the children, hallelujah, and Caleb and Joshua were the only ones that were able, the ones under 12 were able to cross over into the land that floweth with milk and honey.
Kwa wale umri wa kina Joshua na Caleb kwenda chini kwa umri ndio waliofanikiwa kuingia nchi ya Kanaani.
The rest died in the wilderness.
Wengine waliangamia jangwani.
But the whole time they were there, God fed them, God protected them, God, hallelujah, provided for them. Even the Bible said that the shoes on their feet didn't, and the clothes on their back did not go old.
Unaona, Bwana anasema hata viatu vyao havikuzeeka, nguo zao hazikuchakaa. Bwana aliwahudumia katika mahitaji yao yote.
The promises of eternal life for those that endure to the end and being saved are sure and amen.
Ahadi za uzima wa milele ni kweli na ni hakika.
God's going to keep his promise. God, the deal that we made with the Lord and the deal that he have in place for us is sure and amen.
Bwana ahadi alizozitoa ni hakika na amina,
And that deal is eternal life.
nazo ni uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. God is a good God.
Haleluya. Mungu ni Mungu mwema.
Trust no man,
Usimwamini mwanadamu yoyote.
but in the living God. God had provided for them,
Bwana aliwakutana mahitaji yao yote
and he'll provide for us.
na atakutana na mahitaji yetu sisi pia.
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
Yesu Kristo jana, leo na hata milele.
Amen.
Amen.
Trust in no man,
Usimwamini mwanadamu yoyote, bali weka imani yako katika Mungu aliye hai, ambaye ni Yesu Kristu Bwana wetu.
but put your trust in the living God, which is Jesus Christ our Lord. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore.
Neema za Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote na hata milele.
These blessings we ask in Jesus' name.
Baraka hizi tunaomba kwa jina la Yesu
And for Jesus' sake, we say with thanksgiving, amen.
na kushukuru. Amen.
Go with God. God bless you, saints.
Mwenende na Bwana, muwe na wiki njema.
Hallelujah.
Haleluya.